Wateja wanasafiri salama. Nadhani katika mitandao mingine ambayo hatutaki kuitaja hapa, kuna issue nyingi sana za security, za issue za wateja wanakuwa na wasiwasi wakipanda hii magari, unakuletewa gari ambalo lina license plate tofauti, dereva jina tofauti. Hivyo vitu vyote Movin tumekuja kusuluhisha, na tuko makini sana na madereva wanakuwa wanahakikiwa vizuri, na unakuta kwamba gari kama ni IST license plate number 123 ndio hilo hilo anakuja kuchukua, dereva Juma Hamisi ndio huyo huyo anakuja kuchukua. Hivyo ni vitu ambavyo tumevizingatia sana kuhakikisha kwamba usalama na wa mteja uko mikononi mwetu, na tunazingatia usalama na bei nafuu kwa ajili ya madereva, kwa ajili ya wateja. Vile vile na dereva anapata 15% commission ambao ni nafuu sana kuliko mitandao mingine ambayo imewakandamiza sana katika miaka mpaka leo hii. Kwa hiyo tumekuja kusawazisha mazingira kuhakikisha kwamba dereva anapata kipato na anaweza kujimudu na kukidhi mahitaji yake kila siku, na wateja wanasafiri salama katika gari nzuri ambazo zinakuwa maintained vizuri, na tunahakiki kwamba mnakuwa usafiri salama.
Kabisa dereva anapokuja ofisini kuna vitu ambavyo tunamwangalia kama dereva hivi ili aweze kukizi yale mahitaji ya gari. Cha kwanza kabisa dereva lazima awe na leseni, kwa sababu huwezi kumchukua mtu ambaye hana leseni. Anaweza akawa na vibali vyake vyote, lakini leseni ni kitu cha muhimu. Leseni hiyo lazima iwe active, kwa maana kwamba ina vigezo ambavyo vinamruhusu yeye kuendelesha gari la mfumo wa kibiashara. Maana yake awe na leseni daraja C, C yoyote ile. Inaweza ikawa C1, C2, C3, C kavu, C yoyote ambayo inamruhusu yeye dereva kuendesha magari haya ya kibiashara. Kingine, dereva lazima awe Mtanzania. Kwa sababu gani? Akiwa Mtanzania tunakuwa ni vizuri sisi kuwa naye karibu, kwa mantiki kwamba hawe Mtanzania, hawe na leseni, hawe na kitambulisho. Kitambulisho ambacho kinamtambulisha kwamba yeye ni Mtanzania ni cha NIDA au cha mpiga kura. Hivi ndio vitambulisho ambavyo ndio muhimu kuliko vitambulisho vyote. Akiwa hana hicho cha NIDA au cha mpiga kura, basi angalau tunaenda step nyingine kwamba okay, lete ile cheti yako ya kuzaliwa. Kwa sababu fursa hii iko kwa ajili ya Watanzania. Tunafanya hivi kwa ajili ya Watanzania kwa sababu vijana wengi ambao wapo sasa hivi sokoni wanahitaji kazi na wanahitaji biashara kujikimu kiuchumi ni Watanzania. Sawa? Sasa basi akishaleta leseni, kitambulisho, kingine tunamwambia alete ile police certificate. Police certificate ambayo tunamuita clearance form. Ile police certificate inatoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani inatoa ile certificate na ina muda wake wa kuexpire ni miezi 6. Kwa hiyo kama ni dereva alichukua mwaka 2024 akaja sasa hivi, tunamwambia aende akai-update, kwamba ile inatusaidia sisi hapa kama kampuni kujua mwendelezo wa tabia ya dereva, kwa maana yake hajapita katika mambo ya illegal business ambazo hazitakiwi na nchi yetu. Sawa. Kingine, awe na barua ya kutoka serikali yake ya mtaa anakoishi. Barua serikali yake ya mtaa anakoishi sio alikoloea, kwamba mimi nimeishi Magomeni, nimezaliwa Magomeni, lakini baada ya kipato changu kujiendeleza kiuchumi nikahamia Masaki au nikahamia Mwenge. Kwa hiyo sisi tunaichukua ile ambako alikoamkia asubuhi, yani ni Mwenge. Kule alikoishi alikoloea tutaiacha. Hii inatusaidia kwamba kujua karakta ya mteja kuanzia anapoanza mazingira yake ya anapoishi.
Tunakodisha magari kwa muda, ukikamilisha tarehe na kiasi, tunakupa gari. Gari inabadilisha majina, inakuwa kwako. Ndio kwa hiyo tunasema tunakodisha magari. So, yeah.
Nataka kufahamu unamkodisha, okay, inakuwa ni kwa muda gani?
Sana sana miaka 2.5 mpaka miaka 3.
Na
Magari tunatoa IST, Vitz, Porte, Belta, Sienta, Ractis.
Sienta.
Zile magari zinafanya kazi barabarani.
Na labda anatakiwa yani mpaka anarejesha hiyo miaka 2, anakuwa kama rejesho lake la kila siku ni kiasi gani?
Actually tunawacharge kwa wiki, 150,000 kwa wiki. Hiyo ndo minimum payments. Lakini kama ana uwezo, ana income, source of income nyingine, anaweza kuongeza Alafu kufupisha muda.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.